ACT Wazalendo, Mauani, maua bado yamepata maji hayajapukutika. ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, 2025 halijashika hilo bado. 2025 inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wapigieni makofi mengi sana vijana wetu wa brass band ambao wamefanya kazi kubwa sana kuanzia mwanzo wa shughuli, watoto wa mjomba wa, Mwanzo wa shughuli tarehe 26 hadi leo wako pamoja na mwenyekiti katika kunogesha mambo yetu. Wapigieni makofi sana vijana wetu wa brass band. Ndugu mwenyekiti wa chama taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais na rais wetu mtarajiwa ndugu Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa chama mkoa wa Mkoani, katibu wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma Dr. Philip Habib, ndugu kaimu mratibu wa chama Pemba, mama mpendwa Mama Zainab Kombo, mwana kindakindaki wa Kiwani, ndugu wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu, wenye viti wa mikoa, ndugu wajumbe wa baraza la wawakilishi, ndugu makamu wenye viti wa ngome za chama, viongozi wa chama ngazi mbalimbali pamoja na ngome zake, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka huu 2025. Tuko siku ya tatu ya ziara hizi za mikoa. Jana tulikuweko Wete tarehe 29. Juzi tulikuweko, mwenyekiti alikuweko Micheweni tarehe 28. Alifika Pemba na tukafika viwanja vya Gombani tarehe 26. Tarehe 27 tulikuwa na dua maalum ya kuwatakia na kuombea dua wale wenzetu waliodhulumiwa kufuatia uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa kikao hiki cha leo au shughuli ya leo hii ni shughuli ya kukamilisha ziara ya mwenyekiti katika awamu hii ya kwanza kabisa kwa mwaka huu 2025. Kwa sababu ni shughuli ya mwisho, naomba tumpongezeni kwa makofi mengi sana mwenyekiti wetu na rais wetu mtarajiwa. Madhumuni, kwa sababu kampeni bado, kama ni ngoma hii tunasema ni Bashraf, na Bashraf imeanza kuwalevya, sijui kampeni itakuwaje. Sasa tunasema madhumuni makubwa ya shughuli hii ni kwa ajili ya maandalizi ya kuanza safari yetu ya Oktoba kwenye mwaka huu wa 2025, maandalizi ya uchaguzi. Na tumekuwa tukisema kwamba uchaguzi huu utakuwa ni uchaguzi maalum na utakuwa ni uchaguzi muhimu sana. Kwa nini uwe uchaguzi muhimu na maalum? Ni kwa sababu mwaka 2025 kwa Zanzibar hali na hatua iliyofikia ni kwamba hakuna namna isipokuwa lazima sasa tujifunge vibwebwe kuhakikisha kwamba tunainusuru Zanzibar na tunainasua Zanzibar hapa ilipokwama. Kwa hivyo uchaguzi huu ni uchaguzi maalum na wenye ajenda maalum, ajenda ya kuinusuru Zanzibar. Kama hatukuinusuru Zanzibar itamalizika na Zanzibar itapotea na kizazi cha Wazanzibari kitakuwa hakipo tena. Sasa wenye jukumu hili ni sisi ambao tumekubali kubeba dhamana na dhamira hii ya kuinusuru Zanzibar. Wengine wao wanasema wako tayari serikali, twende kwenye serikali hizi mbili tulizo nazo, tuelekee kwenye serikali moja. Tukiwa na serikali moja Maana yake Uzanzibari umefutika. Lakini twasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka dunia imalizike, Zanzibar itasimama na Wazanzibari watasimama katika ardhi yao. Sasa katika hilo tumekusudia katika kwenda na dhamira hiyo ni kwamba jemedari wetu katutangazia kwamba ili tufikie katika hatua hiyo lazima tuende na formation ya kutanguliza. Kama ikiwa ni mchezo wa mpira kawaida, kama ikiwa timu hazikufungana mwisho mnamalizia na matuta, ndivyo sivyo? Kwa hiyo jemedari wetu katuambia hapana, mara hii hatusubiri timu zifungane ama zisifungane, hilo atajua Mungu mbele ya safari. Mara hii tunaanza na matuta kwanza. Na kuanza na matuta kwanza, falsafa yake ikoje? Falsafa yake ni kuwa kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, manake chaguzi zilizopita tulikuwa tukiona matokeo na matukio yanayoashiria kwamba chaguzi hazendi katika mwendo mwema, lakini tulikuwa tukinyamaza, lakini tulikuwa hatusemi, lakini tulikuwa hatuchukui hatua mpaka likishatokea pale ndio tunazungumza, pale ndio tunachukua hatua. Mara hii kamanda wetu katuambia hapana, lazima sasa tuanze na utaratibu wa kusema, wa kuyaweka wazi na kuchukua hatua. Sasa kama mchezo utachezwa, wache uchezwe, kama hautachezwa potelea mbali usichezwe. Lakini hatuwezi kushiriki katika uchaguzi ambao tunajua na tunauona kwamba si uchaguzi bali ni uchafuzi. Kwa maana hiyo, kwa sababu katika maandalizi ya uchaguzi kwanza tunaanza na uandikishaji wa daftari, au sio? Na ili uchaguzi uonekane kwamba ni uchaguzi wa huru na haki na uwazi, unaonekana katika hatua za kusajili wapiga kura. Hatua ya kusajili wapiga kura ndiyo inayoashiria kwamba uchaguzi huu utakuwa vipi. Tuseme mbali, tuanze na hapa hapa. Kitu kimoja kinachoashiria kwamba uchaguzi utakuwa wa huru, wa haki na uwazi, hatua zake inaanza na hatua ya usajili wa wapiga kura. Sasa katika hatua hii awali ya usajili wa wapiga kura katika uchaguzi unaokuja mwaka 2025, kuanzia usajili wa awamu ya kwanza uliopita wa mwaka 2023, tumeshuhudia varange nyingi zilizoko ambazo kwa kweli tuliondoka katika usajili huu bila ya kuwa na majibu. Tunaingia sasa katika uchaguzi wa awamu ya pili kesho kutwa, na niseme kwamba uandikishaji huu wa awamu ya pili utakuwa ni uandikishaji wa lala salama. Atakayebahatika kuipata usajili kuingia katika daftari, huyo atakuwa ni mpiga kura. Na aliyekuwa katika usajili huu unaokuja tarehe 8, sijui tarehe 10, tarehe 11 na 13, kama atakayekuwa hakubahatika, maana yake huyo atakuwa ni mpenzi mtazamaji, atasubiri mpaka uchaguzi mwingine wa 2030. Sasa sisi mchezo huo hatuhimili mara hii. Tunataka watu wote wenye sifa za kupiga kura ni lazima wapige kura kwa uchaguzi wa 2025. Mambo ya kusubiri subiri hapa mwaka huu hayatakuwa. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba kwa dosari hizi tulizoziona katika uandikishaji wa awamu ya kwanza na dosari ambazo zinaelekea kwenye uandikishaji wa awamu ya pili, tukasema chama chetu, uongozi wa chama chetu lazima uwasiliane na tume ya uchaguzi kutaka tukae pamoja ili tuzungumze. Lakini pia tunajaribu kusahau kwamba msingi sio tume tu, lakini msingi ni ofisi ya vitambulisho. Hawa ni matoto pacha, hawa ni watoto pacha, na hawa madhambi yao yako pamoja. Anayeanza kosa ni ofisi ya vitambulisho, anayemalizia tatizo ni ofisi, ni tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tuliandika barua kutaka kuonana na uongozi wa ofisi ya vitambulisho, masuala ya kijamii, na pia tuliandika barua kutaka kuonana na tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Bahati mbaya sana, na ndio hiyo iliyokuwa inaonekana kwamba hawana dhamira ya dhati.
Tume ya Uchaguzi. Tuliwaomba barua ya kwanza mwezi wa 12, barua ya pili tukawakumbusha. Tume ya Uchaguzi wakasema sisi hatuwezi kuonana na nyinyi. Chaguzi zote zilizopita, tume zote zilizopita, tulijenga utamaduni pamoja na mashaka yote yaliyokuwepo, lakini tulijenga utamaduni. Tume tunapoiomba kuzungumza nayo, tume alifungulia milango kwenda kuzungumza nayo. Viereje tume hii ya Jaji Kazi ikatae kukutana na chama cha ACT Wazalendo? Na chama cha ACT Wazalendo kwa Zanzibar ndiyo mdau mkuu wa uchaguzi. Unakataaje kuzungumza na mdau mkubwa wa uchaguzi? Nini dhamira yako tume ya uchaguzi? Sasa kama mbaya, mwaka huu tutaonana tukijali. Tujikumbushe tume, ripoti ya tume ya Hashim Mbita. Ndugu Bimani jana mjomba alitaja. Sijui mara hii itakuja tume ya nini, lakini tunasema enough is enough. Hatukubali tena ujinga wa aina yoyote. Kwa hiyo tulitaka kukutana na tume ya uchaguzi, wamekataa. Tukawaambia ahlan wa sahlan. Juzi tarehe 28 tukawaandikia barua kuwaeleza yale mambo ambayo tulikusudia tuzungumze nayo, kwa sababu hawakutaka kutusikiliza. Tuliwaandikia barua kwa ajili ya kuweka rekodi. Likija likitokea, maana yake tayari sisi tushajivua kwa upande wetu. Na tuliwaandikia barua kuwaeleza hayo mambo tukitaraji mambo matatu. Katika mambo ambayo tulikusudia, tulitaraji tupate vitu vitatu. Kwanza, tulitaraji tupate majibu kutoka kwao. Pili, tulitaraji kupata ufafanuzi wa hayo mambo kutoka kwao. Lakini jambo la tatu, tulitaraji kupata hatua ya utekelezaji wa hayo madai yetu kutoka kwao. Tulitaraji watupe majibu, watufafanulie na wachukue hatua. Tume ya uchaguzi hawakutaka. Lakini barua yetu juzi ilifika. Leo kama mlivyoelezwa, kwa sababu ndio tunasema hiyo sasa ndiyo matuta, hayo ndio matuta sasa. Tunachukua hatua kwanza, tunasema tunachukua hatua, litakalotokea wacha litokee. Mwenyezi Mungu ndiye mtezi wa rehema, ndiye Mwenyezi Mungu anayejua kila kitu. Na tuliokuambia ni yapi? Lazima mambo haya sasa yawe hadharani. Wamekataa kuyazungumza haya sirini. Sasa sisi tunakuja kwa wananchi. Sasa sisi tunakuja kwa ulimwengu kuyaeleza kwenu. Moja ambalo tulikusudia kuambia ni kwamba uandikishaji uliopita Pemba, zaidi ya wapiga kura 400 hawakuandikishwa kwa sababu madole hayakusoma. Sasa tunataka kuwauliza, ikiwa usajili wa awamu ya kwanza madole hayakusoma, je, mara hii usajili wa awamu ya pili madole yatasoma hayatasoma? Maana Pemba ndio madole pekee yaliyokuwa hayakusoma, lakini Unguja mashine zilivyovuka maji tu madole yalisoma yote. Sasa kabla hatujaenda huko, yakaja yakatokea kama yaliyojitokea. Tulitaka assurance ya tume ya uchaguzi kwamba mara hii wamejipangaje katika kufanya usajili wa wapiga kura, kwa sababu sisi hatutokubali kuambiwa dole halisomi mara hii, hatukubali. Tushakubaliana hilo. Hilo ilikuwa ni la kwanza, lakini hatujapata jawabu. Jambo la pili ambalo tulikusudia kuzungumza na tume ya uchaguzi ni hivi kwamba sasa hivi kuna watu wengi wameomba kupata vitambulisho vya Uzanzibari ukazi. Jana tulitoa taarifa zao Wete, na leo waandishi wa habari tuliwapa, na leo hapa mkoani tutawaambia kwamba kuna watu wengi wamesajiliwa tangu mwaka 2021, 22, 23, 24 mpaka hii 2025 hawajapata vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Na ili upate kusajiliwa lazima uwe na kitambulisho hicho. Sasa kuna watu wameshamaliza process ya kupata kitambulisho na wana risiti mikononi, risiti ambazo tayari zishasema kwamba wao washasajiliwa kupata kitambulisho cha Zanzibari, na watu hao wana virisiti, na kwenye kirisiti kuna namba ya ZNID. Lengo ni kuomba tume Kwa nini msikubali kuwaandikisha hawa wana ZNID na hawa ambao tayari wana virisiti? Tatizo lenu nini? Kwa sababu hakuna hoja wala hakuna mantiki ya kutokuwasajili watu ambao tayari washasajiliwa kupata vitambulisho vya ZNID na namba zao zimo kwenye risiti. Kuna hoja gani ya msingi wasioandikishe hawa watu? Hilo ilikuwa ni ombi kwa Tume ya Uchaguzi, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli hawajatujibu. Bado kupitia hadhara hii tunaiomba Tume ya Uchaguzi wawasajili watu wote ambao wana risiti kwa ajili wa risiti za kupata ZNID. Jambo la tatu, kuna watu wengi ambao kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar wanayo sifa sasa ya kuandikishwa kuwa ni wapiga kura. Katiba ya Zanzibar kifungu cha 7 kifungu cha kwanza kimesema hivi: mtu atakuwa na haki, Mzanzibari atakuwa na haki ya kupiga kura iwapo kwamba kwanza awe ni Mzanzibari, lakini la pili awe katimiza miaka 18. Kifungu cha 7(1). Lakini kifungu cha 7(2) kinasema mtu hatoruhusiwa, pamoja na sifa hiyo, hatoruhusiwa kupiga kura iwapo, kifungu kile kinasema iwapo atashindwa kuthibitisha umri wake, pamoja kwamba sijui awe kafungwa, sijui awe si raia na vitu vingine, lakini iwapo mtu pamoja ni Mzanzibari, pamoja na kwamba ni ametimia miaka 18, lakini katiba inasema atashindwa kuthibitisha kwamba huyo ana umri fulani. Sasa la ajabu ni hili kwamba kuna watu kwa maelfu, na naomba niseme katika hadhara hii, kuna zaidi ya watu 60,000 ambao wana vyeti vya kuzaliwa lakini wamekataliwa kusajiliwa kupata vitambulisho vya Zanzibari. Sasa hii ni dhuluma ambayo sisi hatuwezi tukaikubali. Mwenyekiti wetu kazungumza kwamba kuna watu 21,000, lakini mwenyekiti, kazi tuliyoifanya, ile kazi iliyofanyika 21 ile ilikuwa ni asilimia 45 tu. Kazi hasa, makisio hasa ni watu zaidi ya 60,000 watu wana vyeti vya kuzaliwa, lakini na vyeti vya kuzaliwa ni kama hivi. Lete, lete mzigo wangu, lete kwa mkoa mkoani, lete. Lete haraka mzigo wangu, lete hapo. Hawa wote wana vyeti vya kuzaliwa ambao wamethibitisha kama tayari wameshatimiza umri wao. Leo waambia cheti hukitambui. Leo wasema cheti feki. Cheti feki kapewa na nani? Sasa hili halikubaliki. Na kama kuna waandishi wa habari, tunataka tuwaoneshe kwamba hivi ni vyeti vya kuzaliwa vya watu wote waliokataliwa, watu waliokataliwa na watu waliokataliwa kupewa ZNID kwa wilaya tu ya mkoani au kwa mkoa mkoani kichama. Vyeti vyote viko hapa, waandishi wa habari wanayo haki ya kuja kuangalia na kuvikagua ili kuthibitisha madai yetu. Ndugu wananchi, jambo jengine ilikuwa lengo letu ni kuiuliza Tume ya Uchaguzi. Kuiuliza Tume ya Uchaguzi juu ya mahesabu yanayopiga, yaani makisio. Msingi wao wa kupiga makisio unaangalia kitu gani? Unaangalia idadi ya vitambulisho vya ZNID vinavyozalishwa au wanaangalia hali ya ukuaji wa wananchi? Sisi tuna hofu, na ilikuwa tukutane na Tume ya Uchaguzi ili kutoa na hofu na Tume ya Uchaguzi. Na jambo lenyewe liko hivi: makisio ya Tume ya Uchaguzi katika awamu ya kwanza walisema wataandikisha watu wangapi? 78,922. Awamu hii ya pili tume wanasema wataandikisha watu 78,922. Makisio ya awamu ya kwanza mwaka 2023 walisema wataandikisha watu 162,606. Sasa awamu ya kwanza katika makisio hayo ya 162,000, nataka niwaambie tume waliandikisha watu 55,000 pekee. Hiyo ikiwa ni sawa na asilimia 34 pekee. Maana yake nini? Maana yake kuna zaidi ya watu 106,000 hawakuwaandikisha katika usajili wa awamu ya kwanza. Lakini tusisahau kwamba kuna watu 82,000, kuna watu 82,263 walifutwa katika daftari katika uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa Ukichukua watu 82,000 ambao walifutwa katika daftari, ukachukua watu 106,000 ambao hawakusajiliwa katika usajili wa awamu ya kwanza, na ukachukua watu 78,000 ambao walitarajiwa waandikishwe katika daftari hili, jumla utapata watu 268,000. Sasa leo viereje tume waseme kwamba wataandikisha watu 78? Wale watu 106,000 wako wapi? Wale watu 82,000 wako wapi? Jamaa tupo? Oha! Limekwenda hilo. Jambo jengine tulichotaka kuambia tume ya uchaguzi ni kwamba mawakala wetu, tunalalamika kwamba baadhi ya mawakala wetu walitolewa katika vituo vya uchaguzi na waliwaambiwa wasiingie na kalamu pamoja na daftari. Hivi unamwambia wakala aingie katika kituo cha uchaguzi asichukue kalamu, asichukue karatasi, ni wakala gani ambaye ana uwezo wa kuclaim njaa hii iliyotuingia? Tunasema huu ni ujanja na ni upuuzi na hili halikubaliki. Lazima mawakala wetu waruhusiwe kuingia na kalamu na karatasi ili kunakili kila kitu kinachoendelea ndani ya tume ya uchaguzi. Jambo jingine la sita tulilokusudia kuambiwa ni kuajiriwa. Tume wanatoa matangazo kwamba watu waombe, lakini tunawaambia ni ubabaishaji tu. Kuna watu wana CCM maskani na vikosi ndio wanaopangwa kwa ajili ya kwenda kuwa maafisa uandikishaji pamoja na makarani. Tunasema hilo hatukubaliani nalo. Lazima sifa zitangazwe, watu waombe na wenye sifa wapewe nafasi. Jambo la saba, tulielezwa na imeelezwa kwamba wakala ni msaidizi wa tume ya uchaguzi. Tulichokishuhudia katika uandikishaji wa awamu ya kwanza ni kwamba masheha ndio waliokuwa na kauli ya mwisho kabisa katika tume ya uchaguzi. Sheha ana mamlaka ya kusema huyu aandikishwe, sheha ana mamlaka ya kusema huyu asiandikishwe. Sasa hilo haliwezekani kwa sababu sheha ni wakala wa tume ya uchaguzi, mwenye mamlaka ni afisa uandikishaji, ndiye mwenye mamlaka ya kusema kwamba okay, atamwandikisha. Lakini tulichokiona masheha ndio waliokuwa na maamuzi ya mwisho. Jambo jengine tulilokusudia kuambia tume ya uchaguzi ni lile lililoelezwa kwamba vituo vya uandikishaji viligeuzwa kuwa ni matawi na maskani za CCM. Kila kituo kilikuwa kina meza maalum na darasa maalum kwa ajili ya CCM kuweka meza yao. Agizo tunalolitoa, nisikilizeni. Kila kituo cha uchaguzi viongozi wetu watayarishe meza maalum kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye kituo cha uchaguzi. Jamaa, tushafahamiana hapo? Mko tayari kulisimamia hilo? Kila kituo patayarishwe meza maalum na vijana maalum. Tukiwaona CCM amevamia vituo, tunatoa agizo na watu wetu na waende wakaweke meza yao. Kama ikiwa sisi wale wasiweke meza, sisi hatutokwenda na wao hawatokwenda, lakini ama tutoke sote au tuingie, tunakubaliana hilo. Jambo jengine ni suala la mfumo kutokuaminika. Karibuni ilitokea hapa jamani, kwamba tume ilitoa namba, watu wacheki namba zao na vituo vyao vya kujiandikisha na kupigia kura, lakini kilichojitokeza ni kwamba watu wengi walipocheki namba zao walijiona vituo vyao viko kusini Unguja na kaskazini Unguja. Sasa tulitaka kwenda kukaa na tume ya uchaguzi tuambie huu mfumo wao huu uko una umakini kiasi gani, kwa sababu sasa tuna wasiwasi kwamba mfumo na daftari la tume la uchaguzi kwa kweli ni daftari feki na ni mfumo feki na hauwezi kuaminika kuendesha uchaguzi wa mwaka 2025. Tunakubaliana? Jambo jingine ni namba za vitambulisho. Kuna tatizo lilijitokeza kwamba masheha walipita na kunakili namba za vitambulisho vya kupigia kura. Sasa hofu yetu tuliyoijenga ni hii kwamba wale wote walionakiliwa namba zao za vitambulisho vya kupigia kura na masheha, wasiwasi wetu ni kwamba vitambulisho vyao vitafutwa katika daftari. Huo ndio wasiwasi wetu. Sasa tulitaka kwenda kuonana na tume ya uchaguzi ili watuthibitishie kwamba hilo halitotokea katika uchaguzi unaokuja. Sawa sawa jamani. Sasa ndugu zangu, hayo ndiyo mambo ambayo tulitaka kuonana na tume ya uchaguzi pamoja na ofisi ya vitambulisho, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana. Leo tunakuja kwenu wananchi, tunakuja kwenu wanachama, tunalalamika kwa jumuiya ya kimataifa na tunalalamika kwa dunia Kwamba sisi ACT Wazalendo kwa uchaguzi na uandikishaji huu tunaokwenda nao hatutokubali aina yoyote ya dhulma na hatutokubali aina yoyote ya udanganyifu. Tuko pamoja katika hilo? Tuko pamoja katika hilo? Mwenyekiti mthibitishieni. Tuko pamoja katika hilo? Tuko tayari kutetea nchi yetu? Tuko tayari kutetea uchaguzi wa uhuru na haki? Tutasimama katika hilo? Mwenyekiti, umma unakuthibitishia kwamba mara hii tukijaliwa tunaanza na matuta kabla ya mchezo. Na naomba mwenyekiti, kwa kipindi hichi cha uandikishaji uniruhusu kwanza niwepo Pemba, ofisi niiwache Unguja kwanza. Naomba uniruhusu niwepo Pemba katika kulisimamia jambo hili. Baada ya hilo sasa, mwenyekiti anatikisa kichwa kwamba kakubali kwamba nibakie Pemba kwanza. Baada ya hapo, DJ tafadhali sana wimbo maalum wa mwenyekiti.
Wazalendo, Zanzibar kwanza ndo